Wewe Malaika.
Naam, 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 naam. Naam, malaika wa Simba nipo, nimetulia, nimetulizana.
Umetulia kweli kweli.
Yaani nimetulia, nimetulizana, nikiangalia hii KMC naiona kabisa KMC ya goli 3-0.
Umetulia wapi? Kileleni ama?
Kileleni pale ndo sehemu yetu. Huwezi kukaa kileleni kama hauna kwapa ambayo iliyokomaa. Kwapa kikomaa lazima ukae kileleni. Lakini ndugu zetu wao sio kwapa zao bado ndogo. Wale ni watoto wadogo, mtoto siku zote hawezi kulala na fedha. Mpati mveshe nepi ili kwamba kojolee. Kwa hiyo ndugu zetu wamelala na nepi, basi wamekojolea mikojo, ndio saizi yao.
Na hii ndio tafsiri ya ubaya ubwela.
Ndio tafsiri ya ubaya ubwela.
Umeshamaliza kazi yako.
Nishamaliza kazi yangu. Na hii ndio kwamba sio hapa tu, yani popote watakapo kanyaga ubaya ubwela upo.
Sasa Malaika, unaniambia una uhakika wa kukaa pale kileleni kwa siku zote? Maana mmekuwa mnapishana pishana mara kwa mara.
Hatujawahi kupishana msimu huu kiuhalisia. Ndugu mwandishi wa habari, naomba kabisa utengue kauli yako. Tumepishana mara moja tu, na baada ya Simba Sports Club yule mchezaji wetu ambaye kipenzi cha nchi hii anaitwa Chasambi, baada ya kufanya makosa madogo, kipenzi, maana yule ndo Mtanzania ambaye
Huyo ndo mchezaji wenu kipenzi. Sidhani kama ni kipenzi kwenu tu, hata kwao.
yaani hadi kwao ndio Mtanzania ambaye sasa ana uwezo mkubwa, hana namba.
Kwani alichangiwa?
Ninataka niongee, usinichambishe kwanza. Nitasema sawa, ukinichambisha utanuka mavi. Kiuhalisia mchezaji wetu kipenzi alifanya makosa, na makosa aliyoyafanya ni miongoni mwa ndani ya mchezo, lakini ndugu zetu waliweka mabango kila kona, na mabango hayo kuna yule msemaji wao yule mstaafu yule aliyostaafu yule alichukua jezi akanunua jezi akaandika kabisa mpaka Chasambi, eti Chasambi uko wapi niambie nje nikupe hela. Sasa ni mstaafu yule, mstaafu wa msemaji wa mstaafu.
Mstaafu nani huyo? Mstaafu.
Mstaafu.
Tubakie kwenye mstaafu.
Asi huyu Manara.
Haya.
Manara si ndo mstaafu msemaji wao.
Kumbe ndo mstaafu.
Kwa hiyo yule Manara nampa taarifa, anisikilie vizuri malaika wa Simba. Naomba Chasambi amtumie namba Manara, namba ya simu, ili Manara amtumie fedha Chasambi, Chasambi yale bata mjini. Si mwandulie?
Bado na hela mnazitaka, mbona ubaya huo?
Tunazitaka sababu kwamba fedha mjinga haikataliwi.
Fedha ya?
Fedha mjinga haikataliwi. Ukikataa fedha mjinga basi ndo wewe ndo mjinga. Yule anakuwa mjanja. Yeye mwenyewe amejichanganya, sawa, ameyataka mwana kulitafuta mwana kulipata. Chasambi amtumie namba yake ya simu. Huyu Sande Manara, huyu Manara sawa. Manara tuma fedha mtumie Chasambi hale bata mjini hapa. Si ubaya ubwela. Ubaya ni ubwela. Leo alichokifanya hapa, hakuna mwana Simba yote yule anaweza kaka mtukana Chasambi. Amecheza mpira ambaye haijatokea duniani.
Na ameimbwa uwanja mzima.
Uwanja mzima nyimbo ilikuwa ni kwa Chasambi, nyimbo ilikuwa kwa Ngariba.
Elie Mpanzu.
Yule magoli ya leo nikupe taarifa, magoli ya leo sawa, yalikuwa anachukua anaweka aua.
Ndo kaanza kufunga huyo.
Ndo kaanza. Goli la pili wamechukua wameweka Chasambi. Simwandulie. Goli la tatu wamechukua wameweka kwa Ngariba. Ngariba.
Kama mambo yalikuwa magumu hivi, ilikuwa kosa ni kukose nyingi sana. Mmetengeneza nafasi nyingi lakini mkawa mnakosa. Nikana waza nikasema yanaweza yakajitokea kama yale yaliyotokea kule Isamuyo kule kwa Meja Jenerali siku ya jana.
Labda nikupe taarifa. Unajua shida kubwa bado waandishi wa habari wengi hawajui maana mpira. Mpira wa miguu kosa kosa ndiyo sehemu yake. Na right ingekuwa mpira wa miguu kila shambulio utakaolipata liwe goli, basi usingekuwa mpira wa miguu, ungekuwa inaitwa netball au basketball.
Netball. Kwa nini?
Kwa sababu wale ndio wanafunga magoli mpaka 20. Mpira wa miguu lazima pale kosa kosa ndani ya mchezo, yani mechi kushinda goli 5 inakuwa kama ni bahati. Kushinda goli 7 kama ni bahati. Mpira wa miguu ni mgumu. Mpira wa miguu na mambo mengi. Sawa. Ndugu zako jana wamegeuzwa. Chapati ili hivi lazima igeuze. Wakaigeuza upande wa pili kwa wakaipalamba. Ungwa wakaipalamba. Chapati kaiva. Na chapati jana imeiva vizuri kweli kweli. Wametoka pale watu wanakula chapati wakiwa wanafurahi. Chapati iliyokuwa bora, chapati imenona. Yanga kuna mtu mmoja pale msemaji wao yule Ally Kamwe. Jana ametoka pale nduki. Hey, amekimbia.
Amekimbia nini?
Wewe jana umemhoji?
Amekimbia nini?
Jana ulimhoji?
Mimi nimeuliza amekimbia nini?
Amekimbia kwa sababu Pale aliona kwamba ule mgeuzo aliyogeuza geuza anatoka pale anapata pointi moja kwa shida na shida, kwa tabu. Akaona kwamba hapa nitaongea nini? Akiongea matusi pale jeshini pale. Unaona? Matusi pale jeshini pale. Akiongea upuzi jeshini pale, watamkamata amepiga magoti.
Wamelikimbia jeshi.
Ile ndio sehemu salama zaidi katika nchi hii. Na ndio maana JKT walisema, mimi walinialika. Wajua walinipa hadi kibegi. Nashukuru na Cha jeshi.
Kibegi cha nini? Cha Chasambi ama?
Cha jeshi.
Cha jeshi.
Wanajeshi jana wamenitunuku, wamenipa kibegi chao na pia na
Nikajua cha kumtunza Chasambi.
Hapana, wanajeshi JKT nawashukuru sana kwa jana malaika wa Simba kunipa begi lao la kijeshi na wakaniambia kwamba usiwe na wasiwasi. Vaa hilo begi, yeyote atakaye kuuliza mwambie begi hili nimepewa na JKT, jeshi la kujenga nchi katika nchi hii.
Ila wanasema jana ubaya ubwela mliupeleka pale kama vitendo vya kishirikina hivi vilifanyika pale golini. Na nyie huo ubaya wanawapa nyie. Mmewafundisha wale watu.
Hapana, hapana. Na ndio maana unajua watu wanashinda kuelewa maana ubaya ubwela. Ubaya ubwela hili sio neno tu ambalo limekuja kuja tu hapa duniani. Hili neno limeandaliwa, limesukwa kama yani limesukwa kwa msuko ambao uko sahihi. Ubaya ubwela kwamba walipo nasi tupo. Yaani kwamba kila utakachokiona sisi tumekiona. Maana yake kama unanunua sisi tunanunua. Tunabadilishana kununua tu. Wewe ukinunua wachezaji, sisi tunanunua ni waamuzi.
Tunabadilishana kununua.
Ndio maana ubaya ubwela.
Unatuhakikishia kwamba huwa kuna pesa mnapenyeza kwa waamuzi.
Na kama wanaroga, sawa, wanaroga wachezaji, sisi tunawaroga wale waamuzi.
Jambo jipya hilo.
Sio jambo, ni kweli jipya. Na ndio maana ubaya ubwela. Maana yake kwamba walipo na sisi tupo. Yaani iwe isiwe, lazima Yanga safari nafasi yake nafasi ya pili. Alikaa pale juu kwa muda, moto kao unamfurukuta. Ule moto akashindwa kuvumilia. Unajua siku zote kama hujazoea kukaa au kukaa siti ya mbele kwenye gari, sawa, alafu ukakaa, lazima upate mawenge. Unaona kama gari inaenda kupinduka hivi. Kumbe hapana, hajazoea. Kwa hiyo Yanga hakuzoea. Alipata mawenge, alikuwa na mawenge yani. Mwisho wa siku akaomba hatoke kule mbele akae siti ya nyuma. Ndio nafasi, ndio siti yake.
Afisa habari Ally Kamwe alisema kwamba mchango unaofuata bwana utamchangia Chasambi, maana ya kumtunza. Lakini jana wewe ulikuwepo uwanjani kule kwa Meja Jenerali Isamuhyo, uliona akitunzwa Chasambi?
Kwanza jana ulimwona anaongea?
Mimi sikumuona.
Sasa yani hiyo jana yenyewe tu sawa. Huyo Ahmed, huyu nani Ally Kamwe hajaongea. Sio ametoka nduki pale na mimi nashuhudia kabisa anatoka nduki. Sawa, na niliwaambia kwamba ile nduki aliyotoka naye pale, na hiyo ni kitu ambacho mimi kwamba niliwaambia kwamba huyu Ally Kamwe hana uwezo. Sio eh? Hana uwezo kubatu na wale JKT. Ametoka mbio imemshinda. Niwaambie mtoto siku zote halali na fedha, mtoto yake ni nepi. Sawa, wewe sasa haiwezekani Yanga eti wamemkabidhi fedha, eti alale nazo. Tunakuja kuamka hivi, fedha zote nuka mikojo.
Kwa sababu ni mtoto.
Mtoto unategemea nini? Huyo ni mtoto. Sio? Kwa hiyo niwaambie kwamba haya maisha, mpira huu wa Simba Sports Club sio mpira ambao kitoto. Watu wache mnyama Simba hazidi kuwasha moto. Na wana Simba wote wakae mkaa kula. Kila mechi hapa ya KMC, wana Simba tujaze uwanja. Sawa, tujaze uwanja na tuendelee kuwachezea vijana wote. Kila atakayepita ni unape taarifa, Simba bwana amejeruhiwa. Simba amejeruhiwa. Kwa hiyo sasa kama amejeruhiwa Simba, kila anapita mbele yake ana huyo aachwi, lazima amshughulikie.
Leo Ngariba umemwongelea kidogo tu, huku Ngariba ndo goli lake la kwanza, Elie Mpanzu.
Sasa yule Ngariba ndo mchezaji pekee ambaye toka ameanza kucheza ndio anawanyanyasa, anawatesa mabeki wa timu pinzani. Yaani yule anapita kama kishada. Yaani Ngariba anapita kama kishada, akipenya akipenya akipenya, anawaacha wachezaji wanapigana wenyewe kwenye vichwa, yeye anaenda kule mbele. Kwa hiyo ni Ngariba, sitaki kumzungumzia kwa sababu nikimzungumzia sana, wallahi timu yote kutana na Simba wataanza kumwogopa jamaa, watamkimbia. Watamkimbia. Kwa hiyo maana Ngariba ache aendelee kuwatairi watu wake.
Tarehe 8.
Tarehe 8 Ngariba anawatairi.
Ngariba. Kweli.
Na Ngariba haogopi mikojo. Akiogopa mikojo basi sio Ngariba huyo ni fake. Lakini huyu ni Ngariba Ulinyo aka anaitwa Mpanzu.
Shukrani sana Malaika.
Asante.